Shabiki wa kipindi kirefu sana, shabiki lialia wa Yanga. Ukija hapa Mwanza bila kuuliza jina la Popat basi hujafika Mwanza, ama bila kujua kwamba Popat yupo hapa, basi Yanga itakapofika tu lazima ujue kuna watu kama akina ninyi, akina Popat. Tuambie, umeona dakika 90 za mchezo na alama tatu kwa upande wa Yanga, nini ambacho unaweza kuzungumza?
Mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa pande zote mbili, timu zote zimecheza vizuri, zimecheza kwa ushindani na utaona kabisa kila timu ilikuwa inakamia, na hata Geita Gold mbali ya kuwa ni timu ambayo imetokea Geita, lakini utaona kabisa kuileta mechi Mwanza imetumia ile nafasi yake kama mwenyeji wa uwanja, basi imepambana na kuonyesha kweli ilikuwa kama ni wenyeji wa uwanja. Hii timu za Yanga au Simba huwa ni popote ndani ya nchi hii, wao wanakuwa kama wako nyumbani. Kwa hiyo mimi naona kabisa mpira ulikuwa ni mzuri, timu zote zimepambana na utaona kabisa Yanga wameweza kupata bao la mapema kwa uwezo binafsi wa huyu mfungaji Fiston Mayele ambaye aliweza kuwadaa mabeki na akaweza kupata bao la mapema la sekunde kama ya 40 akaweza kupata bao, kitu ambacho ameweka rekodi nyingine ndani ya ligi hii ya NBC kufunga bao la mapema. Kwa hiyo na imani kabisa ni bao hili na lile ambalo alifunga mchezaji yule wa Mbeya Kwanza katika mechi ile ya kwanza ya raundi ya kwanza ambaye naye alifunga bao la haraka sana. Kwa hiyo Geita Gold wameweza kucheza hasa katikati, waliweza kutawala kiungo chetu leo. Kiungo cha timu ya Yanga kwa kweli kulikuwa kuna mapungufu kidogo, ile combination kati ya Bangala, Sure Boy pamoja na Fei kidogo ilionyesha kidogo kupwaya kwa asilimia fulani, tofauti anapokuwa hapo Aucho labda na Bangala huwa wanaelewana sana. Kwa hiyo utaona mechi kwa kweli ilikuwa ni ngumu, lakini cha msingi tunamshukuru Mungu, Yanga tumepata pointi 3, kitu ambacho bado kinaendelea kuweka gap kati yetu na Simba ambaye ndio anakuwa ni mshindani mwingine ambaye anataka kombe hili. Utaona tuna tofauti ya pointi 8, lakini kadri tunavyoshinda, kwa mfano tumeweza kumfunga Geita Gold, utaona tumeongeza pointi 3 zingine zinakuwa ni pointi 11. Kwa hizi pointi 3 tunakuwa tunamkopesha Simba. Kwa hiyo na yeye akishinda ina maana tulipa pointi 3 zile zinabakia 8 pale pale. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwa hatua tunavyokwenda na timu utaiona kabisa ya Yanga tulikuwa tuna majeruhi karibia 11, na kadri mechi zinavyokwenda utaona kabisa wachezaji wa timu pinzani wanawakamia sana wachezaji wa Yanga, kitu ambacho mwalimu anatakiwa Profesa Nabi aliangalia ili kwa umakini sana, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda ligi bado ni ndefu na majeruhi wanaonekana wanazidi kuongezeka Yanga. Kwa hiyo lazima atafute mfumo ambao utawafanya wachezaji wa Yanga kuhakikisha wanaepuka namna ya kuchezewa faulo, wajaribu kuwa wanaachia mpira haraka na kuweza kucheza, lakini kama watakuwa wanakawia na mpira, basi mimi naona kabisa majeruhi yatazidi kutuandama na timu itazidi kupoteza mwelekeo, ile nguvu ilionayo inaweza ikapungua kutokana wale key players wanakuwa wako nje.
Hapo hapo kwenye majeruhi tumeona Geita Gold walikuwa wakiwakamia sana wachezaji wa Yanga. Tunaweza kusema kwamba hizi ndio mbinu ambazo zinatumika kuiharibia Yanga isichukue ubingwa msimu huu.
Kuna mbinu ambazo zipo, lakini kwa Geita Gold kwa mfumo wa mwalimu Fred Felix Minziro ndio mfumo wake wa wachezaji huwa mara nyingi wanatumia nguvu, na hata aina wachezaji walioko Geita Gold wengi ambao tunawaona ni wachezaji ambao wanatumia nguvu sana, kitu ambacho ni mifumo tu ya mwalimu, lakini sidhani kunakuwa kuna lengo la kuweza kuwaumiza wachezaji wa Yanga ili waweze kupoteza ile mbio zao za kwenda kwenye ubingwa. Lakini ni Yanga wenyewe sasa ni kulitambua ili mapema, uongozi wa Yanga pamoja na mwalimu kuhakikisha kubadilisha mifumo ya uchezaji wao hasa katika hali ya kujilinda. Na pia hata waamuzi utaona kabisa hata waamuzi huwa wanawalinda wachezaji wakubwa, na Yanga kwa hivi sasa utaona ina wachezaji wengi ambao ni wakubwa katika ligi yetu hii ya ndani. Kwa hiyo waamuzi nao wanahitajika kabisa kuwalinda wachezaji wakubwa ambao wanachezewa faulo, basi wao wanatoa faulo na adhabu zinazotakiwa. Kama amecheza faulo kubwa basi wapewe adhabu kubwa. Nafikiri asilimia kubwa wachezaji wengi ndani ya ligi yetu wanakuwa hawana discipline. Kwa hiyo mimi naliona kabisa kuna ushindani, kuna mbinu zingine ambazo inawezekana kuna timu fulani inaweza ikawatumia timu nyingine kuweza kudhoofisha mbinu zetu za kuweza kwenda kwenye ubingwa.
Mashabiki wengi wa Yanga ukiwauliza wanakuambia ubingwa huu tushauchukua. Kwa hali hii ambayo tunaiona, tunaweza tukasema kwamba ni kweli kwamba msimu huu Yanga hakuna ambaye anaweza akamstopisha kwenye ligi na akachukua ubingwa.
Hapana, mimi nashauri kabisa tusibweteke mapema sana. Hii ligi bado ni ndefu na pointi Nane ambazo tunaizidi Simba ni pointi chache, kwa sababu Simba ni timu ambayo inatumia mbinu mbadala za kila namna za kuweza kuzoofisha timu nyingine. Utaona wana uwezo wa kutumia ndani ya uwanja, wakatumia nje ya uwanja, na hata ndani ya uwanja wanaweza kutumia hata mara mbili. Unajua kabisa mara mbili maana yangu nini? Wapo ambao wataelewa nimeongelea mara mbili ni nini. Kwa hiyo
Kuna wengine hawajaelewa, unaweza ukaweka wazi hapa.
kuna mbinu mbadala, unaweza ukamtumia yule ambaye anawaamua lile pambano, lakini unaweza ukatumia wengine ambao wanapambana na wewe ili kuweza kukudhoofisha na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mimi ninachosema, kusema Yanga ni bingwa bado, lazima Yanga tupambane mpaka tone la mwisho, kwa sababu mbio bado ni ndefu na fitna ni nyingi. Lazima uongozi uamke kuhakikisha wanapambana na kusimamia hizi pointi 8 zisishuke. Imani kubwa kwa wanachama wa Yanga, tunaona, tunaamini tunakuwa mabingwa kwa sababu ya mfumo ambao tunaucheza, mpira anaocheza Yanga katika ligi yetu hii kwa sasa. Hakuna mtu ambaye anaweza kucheza mpira kama anaocheza Yanga, na unaonekana hata ndugu zetu upande wa pili Makolo, wao kabisa wanaamini kabisa Yanga mpira anaocheza ni mkubwa. Kwa hiyo tusibweteke, kwa sababu ukibweteka sana matokeo yako unaharibu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa, imani walionao wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kuwa tutachukua ubingwa, basi iwe somo kwa viongozi na wachezaji kupambana kuhakikisha wanashinda mechi zote mpaka tone la mwisho.